Huku maeneo mbalimbali humu nchini yakiendelea kukabiliwa na kiangazi na kuleta hofu ya baa la njaa, Waziri wa Utumishi wa Umma na Mipango Maalum Geoffrey Ruku amewataka maafisa wa utawala wa kitaifa kuanzisha mikakati ya kukusanya taarifa kuhusu jamii zinazokabiliwa na changamoto hiyo ili kurahisisha mpango wa ugavi wa chakula. Akizungumza katika zoezi la kugawa chakula katika eneo la Tsangatsini, eneo bunge la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, Waziri Ruku amesema kuwa serikali imejipanga na chakula cha kutosha kama mojawapo ya jitihada za kusaidia jamii zinazokabiliwa na baa la njaa kote nchini. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mbunge wa Kaloleni Paul Katana wameitaka serikali kuharakisha utekelezwaji wa mpango wa kufidia wakazi wa eneo hilo kutokana na mimea yao kuharibiwa na ndovu, kando na kuchimbiwa mabwawa ya visima vya kuwanusuru kutokana na uhaba wa maji.
Kwa muda mfupi ile ambayo tunakuomba kupitia serikali kuu, na mimi nangojea rais anakuja wiki ijayo. Haya mambo nilimwambia, lakini nitamkumbusha. Lazima hawa wanajeshi ambao wako hapa waweze kutumwa watoke, watuchimbie zile damu zetu na visima, ili wananchi waweze kupata maji.
Waziri, ukituona tumejazana hivi, si kwamba tuko wavivu. Tumelima last season ambayo ilimalizwa na ndovu, na vile vile hii season hii hatujapata kwa sababu hakujanyesha, Mheshimiwa Waziri. Kwa hivyo ile last season wanyamapori wakaharibu, hii season hii, Mheshimiwa Waziri, hatujapata kwa sababu mvua haikunyesha, na sehemu hii ni moja ya zile sehemu kame, Waziri.
Sub chiefs na chiefs wale wako katika kaunti zote za Kenya zile ambazo zinakumbwa na kiangazi, watoe taarifa mapema kama kuna familia ambaye haina chakula, ili serikali ya Mheshimiwa Rais ihakikishe ya kwamba tumeweka mipango. Na mimi kama waziri ambaye amepewa hiyo kazi na kiongozi wa taifa, niko ngangari, niko na nguvu, niko na bidii ya kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya yeyote atalala njaa.
Gavana wa Meru Isaac Mutuma ameanzisha rasmi enzi mpya.